Naam.
Wamefika hapa.
Wakina nani wamefika?
Wamefika mashujaa.
Mashujaa.
Nazungumzia mashujaa.
Mashujaa kwa nani?
Eh bwana, mashujaa kwa nani?
Muulize tena nani tumefika?
Eti unawafahamu hao?
Mimi siwajui.
Alijibu hapo.
Wewe nawajua.
Unawajua?
Hawa ndo wanaokopesha vyombo.
Kumbe.
Bwana Muha siku zote ukimuona mjini.
Ndio.
Kwanza nataka niangalie kwamba Muha ukimuona mjini ana biashara hii ya kukopesha vyombo.
Moja. Kumbe. Kwa hiyo hapa wamekuja.
Hawa wamekuja kukopesha vyombo, mpira hawauwezi. Alafu na pia vile vile mimi nawapa, yani mimi nawamaliza kabisa kabla si nani. Baadaye anayetaka kuendelea aendelee. Ushaelewa? Wewe una kitu gani cha kujivunia kwa Mashujaa?
Sisi mashujaa kama ulivyo, kwanza umetupiga jungu kwamba nikuja kupesha vyombo.
Hilo sio jungu, ndio kazi yenu haha.
Hapana, sikiliza. Sisi tunakuja kuonyesha mpira ambao ni viwango, mpira wa viwango ambao tumetoka nao Kigoma, afu uhakika utakuja kuenjoy mpira mmoja hatari sana.
Ndio.
Wewe umeona kabisa ni kwamba hata hii kipindi hii awamu ya kwanza ile pale usajili wa mara kwanza tukwenda vizuri na nini, hatukujiandaa, lakini sasa tumekuja hii awamu inayokuja hii tumekuja kama mashujaa yenyewe sasa, mashujaa.
Bwana mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Tumekuja kama mashujaa sasa.
Hawa wakati wanapanda daraja, timu ya kwanza kuiomba kukutana nayo ilikuwa ni Young Africans Sports Club. Walisema tunataka tukutane na mabingwa. Ushaelewa? Lakini sasa kanuni ikawa, yani TFF wakasema kwamba hawa wakikutana nao mapema, kwamba kichapo atakaenda kukichapa, kwa sababu zile goli 5 za Simba zingewaangukia wao. Ila lakini wamekuja kwa mara nyingine wanasema kwamba wamejipanga. Muha kazi yake ni kukopesha vyombo. Na hapo walivyokuja mjini, wamekuja mjini vyombo wameviacha sehemu.
Ngoja niwaulize, eti vyombo vimeweka wapi?
Vyombo viko uwanjani.
Vipo uwanjani eh?
Wataona ndani ya dakika 90.
Kakangu naona unaficha maficha. Hebu njoo jibu ya masheti hapa. Ananiambia kwamba mmekuja na vyombo vipo uwanjani. Anataka kuviona vyombo.
Sisi tunauza vyombo.
Wakopesha sio wauza.
Wakope.
Una hela, una nani ya kuuza chombo wewe, sema unakopesha, unapitia bukubuku.
Yaani leo kuna vita ya haya, leo ni wakopesha vyombo na wakopesha magodoro.
Ndio.
Ndio vita ya leo, si ndio?
Ndio.
Na sisi ni nyani ambaye yuko mjini.
Nyani ambaye?
Nyani ambaye yuko mjini. Unajua nyani ambaye yuko mjini? Chuma hii hapa. Sokwe mtu.
Sokwe. Sokwe mtu.
Unajua sokwe kukutana na mtu au kukutana na mtu yote ni mabanzi.
Najua.
Kwa hiyo huyu anakutana, huyu leo anakutana na kono la sokwe.
Huyu hapa. Rafiki yako, adui yako.
Kono la sokwe. Siongei sana.
Bwana
Sasa una uhakika unachokiongea?
Siongei sana.
Huyu hapa
Nimesemaje? Nimesemaje? Anakutana na kono la sokwe leo hii hapa.
leo hii hapa.
Kono la nani?
La Sokwe.
Kono la nani?
Eh bwana.
Bwana, sikiza nikwambie. Unasikia? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa?
Vimba.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Vimba.
Hawa sasa
Kono. Kuba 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 kuba.
Tulia, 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 tulia.
hebu kwanza wakimaliza waseme kwamba wamemaliza.
Ongea, ongea, mwache ongea.
Wamemaliza.
JW maana yake nini?
Sema wewe.
Sasa
Jeshi la wananchi.
Jeshi la wananchi.
Ndio Tanzania.
Jeshi la wananchi. Kazi ya mwanajeshi ni nini?
Ese eti kazi ya jeshi ni nini?
Aseme yeye, anauliza maswali ya nini?
Aseme yeye.
Yeye si mwanajeshi, timu ya kijeshi.
Wewe si mwananchi, wewe si mwananchi.
Mimi mwananchi ndo na jeshi la wananchi.
Na ile ni jeshi la wananchi. Kwa hiyo jeshi la kwenu ninyi.
Ndo jeshi la kwetu.
Haya twende jeshi
Ushaelewa? Ndio maana kwamba unapokutana na Young Africans Sports Club alafu na Mashujaa, ina maana ni jeshi langu mimi. Bila mimi bado hawajapata mshahara. Kazi ya mwanajeshi ni kulinda raia na mali zake, ni kumlinda mwananchi na mali zake.
Na kazi ya polisi ni nini?
Kazi ya sasa hii sio polisi.
babu.
Hapa tuko kwa mwanajeshi. Ushaelewa? Polisi hayupo kwenye ligi.
Asikia.
Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake.
Na kazi ya mwanajeshi?
Kazi ya mwanajeshi kulinda nchi na mipaka yake. Mimi silinde, huyu ni nchi.
Pamoja na huyo polisi wake.
Pamoja na huyo polisi wake analindwa.
Sasa ni kwamba kitu kimoja. Sasa hawa wamekuja kulinda pointi za Yanga. Kwa sababu
Umemsikia?
Yaani namwambiaje?
ndio iko kwenye ipo mdomo mpaka wenyewe huo.
Babu, tumekuja kwenye michezo.
Wamekuja kulinda pointi za Yanga.
Tumekuja kwenye michezo. Tumekuja kwenye michezo.
Mpira una matokeo matatu. Lolote linaweza kutokea. Yeye kashajihakikishia anamfunga mashujaa. Akumbuke mimi ni shujaa.
Sasa mimi namwambia hivi, mimi namwambia kabla hajamaliza, goli 3 nampiga.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mimi aongee kwanza, aongee.
Mimi nampiga goli 3.
Ngoja aongee amalize.
Nampiga goli hizi baadaye nitafute.
Tatu. Zisipofika hizo goli tatu?
Nampiga goli 3.
Zisipofika goli tatu?
Mimi nampiga goli hizi 3.
Na mimi namjibu hapo hapo. Na kupiga goli 2-0. Na kupiga goli 2-0 nyumbani kwako.
Shujaa huyo.
Mimi ni shujaa, sio yeye. Mimi ndio shujaa.
Ndio.
Sokwe mtu ambaye nipo mjini.
Ndio.
Sokwe niko town, natamba, nampiga kono la sokwe huyu hapa.
Yaani baada ya goli moja uende na kamera uwanjani. Kila tutakapofunga goli unapeleka kamera pale kuwazoom.
Alafu kingine natamani ninapoingia jukwani pale ninaposhangilia mpira niwe naye.
Uangalie nyuso zao.
Huyu niwe naye karibu.
Sawa.
Kaa jukwaa langu.
Yani sawa, yani tena itapendeza zaidi, safi safi sana. Yani kwa sababu atakuwa ananilinda mimi mwananchi na pointi zangu.
Oh, nashukuru. Ngoja tuingie naye uwanjani. Tunashukuru. Huyu ni mwananchi.
Bwana, hawa ni
Kuba, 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 kuba. Vimba. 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 Maji kati.
Bwana, ni mashabiki wa Mashujaa pamoja na shabiki wa Yanga, anaitwa Mzee wa Mashuka. Mimi naitwa Salvatore Kalinga, Super King Cast yupo nyuma ya kamera.